Habari yako mtazamaji wa ASAM Online TV popote pale ulipo. Jina langu Imad Abeid, ikiwa leo ni tarehe 29 mwezi wa pili, ikiwa leo tunaumaliza mwezi wa pili, tunaumaliza kwa huzuni katika maeneo ya Jang'ombe hapa kwa Chimbeni, mkoa wa Mjini Magharibi. Jambo gani ambalo limetokea? Basi ni kusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho.
Mie kwa jina langu Hamis Ahmad Salum, ni shehe wa shehia hii Jang'ombe, Jang'ombe ya kwa Chimbeni, palipotokea maafa, nyumba ya Bwana Hamis Rajab almarehemu. Nyumba hiyo ni chumba kimoja ambacho kilichotoka shoti ya umeme ndani, nikaunguza vifaa vya ndani vyote ambavyo matumizi, magodoro, kitanda pamoja na vitu vingine ambavyo vya kutumia vyote takriban vimeharibika haribika, TV pamoja na vitu vingine ambavyo muhimu vya kutumia. Kwa hivyo tokeo lenyewe limetokea mnamo kama kiasi mnamo saa 11:30 around kuingia kuna kwa saa 12. Watu wameshtukia kuingia ndani, mtoto kule anauona umeme umeanza kusambaa chini kuliko godoro, godoro tayari lishaanza kuwaka pale, wakapigizana kile jamaa, moto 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 moto, lakini ule moto ndo tayari ulikuwa umeshaanza kushika magodoro pamoja na meza, TV kama hivyo tulivyovitaja mwanzo, vyote tayari vishaanza kuleta moto. Watu wakaja, wananchi wema, watu ambao wanaopendana katika mitaa, wakaja wakauzima zima moto, hata nimekuja fire au fire ndio wamekuja tena wamemaliza.
Na pengine baada ya kutoa taarifa kwa kikosi cha zimamoto, pengine kilifika kwa wakati,
Kilifika kwa wakati kwa sababu time zenyewe ilikuwa ni hizo saa 11:30 around kwa saa 12. Hapo hapo baada ya kupigwa simu na wao wamekuja, lakini huku wananchi wema tayari walikuwa tayari washazikava, washaanza kuzima zima ndani moto kidogo, hali imekuwa wamekuta wao wamekuja malizia malizia tu.
na labda pengine kuna madhara ya mtu yoyote aliyepata matatizo ukiachia hivyo vitu ambavyo vilivyoharibika.
Hakuna ambaye alikuwa ameathirika kwa umeme au kwa maafa ambayo yalitokea hapo, hakuna. Isipokuwa vilivyoathirika ni hivyo vifaa ambavyo vilikuwa vya kutumia majumbani basi.
Naam, mwisho kabisa wito wako ni upi kwa wananchi kiujumla?
Wito wangu kwa wananchi, naomba sana tuwe be careful sana kwa mambo ya umeme, vitu vikukusanya ukapeka pamoja na magodoro na vitu vingine na waya ya umeme chini ukawa umepita chini. Lazima mara nyingi tunachakua chakua kuzitazama chini. Waya umeme una hatari sana. Na sasa na ule kufanya fitting zetu wenyewe za local tu nyingi sana, mara nyingi zile ndo zinatuletea madhara sana. Kwa hivyo suala kama lile, sisi wananchi mara nyingi sana tuwe be careful sana kwa kutengeneza wenyewe mafundi au ukatengeneza nyaya za umeme ukazipitisha chini ya magodoro, hatari sana. Naomba hilo swala tuliangalie kwa makini sana. La si kama hivyo, baada ya leo tumekosa vitu, tutakuja kosa na watu. Mwenyezi Mungu atupe shamba lake.
Amin.
Asante.
Asante sana Bwana Sheha. Mtazamaji wa ASAM Online TV, lakini pia nimebahatika hapa kuonana na Mheshimiwa diwani wa wadi hii ya hapa Jang'ombe. Naam, Mheshimiwa, kwa faida ya mtazamaji naomba kwanza ujitambulishe.
Urusi. Mimi naitwa Abdulatifu Omar Haji, ni diwani wa kuchaguliwa na wananchi katika eneo hili, jimbo la Jang'ombe, wadi ya Urusi. Tuko hapa katika tukio ambalo limetokea si la kawaida, ambalo ni moto milango ya saa 12 kasorobo hivi katika maeneo kwa Chimbeni hapa. Kuna mwananchi wangu amepata majanga kuingiliwa na moto katika nyumba yake, na moto huu chanzo chake ni umeme, kwa sababu tumeenda kuangalia chumbani hakuna majiko, hakuna anayepika wala anavuta sigara. Kwa hiyo huu ni moto unaotokana na umeme, na hii ni kwa sababu ya umeme washa zima washa zima, kwa sababu umeme ulizimwa muda mrefu. Umeme unapokuja kuwashwa huwa baadhi ya vyombo kwenye mitaa au viwanda nano wanakuwa wamezima vitu vyao. Kwa hiyo umeme unakuwa ule unaokuja unakuja kwa kasi, na hii si mara ya kwanza kata umeme, kama mnakumbukumbu, hata huko nyuma huko umeme ulivyokatika miezi mitatu, ulivyokatika mwezi mmoja. Wakati wa kurejesha umeme au wanapotangaza umeme tumezima, baadaye watu wengi huzima vitu vyao kwa kuhofia kuja kuathirika. Sasa vile ambavyo vilivyokuwa wazi kwa wakati huo, umeme unapokuja kwa nguvu zake, huwa waya zinakuwa zina overheat na badala yake tunapata majanga kama haya. Kwa hiyo sisi tunatoa wito kwa wananchi wenzetu kuwa unapozima umeme, unapotangazwa katika wakati umeme wazime vitu vyao vyote, Na wasiwashe tu umeme pale unaporudi tu. Umeme unaporudi unakuja na high voltage, kwa sababu unakuwa ndio umerudi hafla, hatuwezi kujua unakuja vipi. Kwa hiyo tuwaombe sana shirika la umeme wanapozima umeme, kama wanavyotoa tangazo na time ya kurejesha, atoe tangazo, waongoze jitihada zaidi kwa wananchi wetu waelewa wa moto wa umeme, kwa sababu haya yote yanatokana na zima na washa umeme.
Naitwa Fatma Mwenye Aziz Kombo.
Fatma, kwanza poleni sana kwa matatizo ambayo yametokezea siku hii ya leo.
Asante.
Na kwanza kabisa ningeomba uelezee ili tukio lilivyotokea na mpaka hivi sasa.
Nilikuwa naosha vyombo na kuja hapa naona kama vichocheo vinawakawaka. Halo ndo halo akawa anasema moto naka. Sasa bibi kaka hapo akazania masala. Sasa ndo halo akaingia ndani, kuingia ndani asema njoo tu uzime, ndo anakuja kuona limoto, akatoka akaenda kuwaita majirani, ndo akaja akasema umeme moto.
Na baada ya kuwaita majirani, pengine hatua gani ambazo zilizoendelea hapo?
Waliwapigia faya, wakachukua ndoo wakawa wanauzima maji.
Sasa kidogo tukirudi nyuma, huu moto ulivyotokezea, humu ndani alikuwa yupo mtu au alikuwa palikuwa hapana mtu yoyote?
Chumbani alikuwa hamna mtu. Alikuwa bibi kakaa hapa, halo kakaa hapa, mimi nilikuwa naosha vyombo. Alikuwa chumbani hamna mtu.
Na pengine chumbani labda kulikuwa kumewashwa labda redio au TV au simu ilikuwa imewekwa chaji.
Umeme nini, umeme ulikuwa umezimwa. Alikuwa hamna haki wake chochote, maana umeme ulikuwa umezimwa kote.
Naam, sasa baada ya kutokea huu moto, madhara gani ambayo makubwa ambayo mlioyapata? Angependa kufahamu mtazamaji wa ASAM Online TV.
Madhara tuliyapata, vitu vimeungua, watu wamepata hasara. Naomba msaada kwa kweli.